Nikianza na gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa mbele, gazeti hili limebebwa na habari inayosema nitawapa heshima polisi, asema Dr. Magufuli. Kuunda mamlaka kushughulikia kero zao, kukomesha rushwa, kuboresha mishahara, aapa kula sahani moja na mafisadi wazembe. Tunduma ya zizima kila kona wa mlaki. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Pia kuna habari picha hapa inamuonyesha mgombea urais wa tiketi ya CCM John Magufuli akihutubia mkutano wa kampeni mji mdogo wa Tunduma, wilaya ya Momba, mkoani Mbeya jana. Mbali na habari hiyo, kuna habari nyingine inayosema Samia awatikisa Mbowe Lema, umati wa furika amlipua Mbowe kwa uzushi, wananchi wanasema haijapata kutokea. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 4 pia. Ndivyo mwonekano wa gazeti la Uhuru, ukweli daima, katika ukurasa wake wa mbele. Lakini nikiangazia habari hii, nitawapa heshima polisi, ambayo amesema Dr. Magufuli katika ukurasa wake wa 4. Anasema mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli amesema akichaguliwa kuwa rais atarejesha heshima ya jeshi la polisi kwa kuwapa mamlaka ya kushughulikia matatizo yao haraka. Amesema ataboresha maslahi ya polisi ili wasichukue rushwa ndogo ndogo zinazosababisha kero kwa wananchi, lakini anatambua wapo askari wengine wema ambao hawachukui rushwa. Ndivyo linavyoonekana hivyo gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa mbele, lakini pia mwonekano wa habari hii katika ukurasa wa ndani. Gazeti la The Citizen lenye lugha ya Kiingereza limebebwa na habari inayosema vyama vinavyounda Ukawa vimekuja juu dhidi ya hujuma, na ndivyo linavyoonekana hapa katika ukurasa wake wa mbele. Nikiligeukia gazeti la Jambo Leo, sauti ya jamii, habari kubwa, Magufuli atangaza neema kwa walimu, asema anataka waishi maisha mazuri kama mapadri. Mgombea mwenza aonya ulaji fedha halmashauri. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Kuna habari picha pia inamuonyesha mgombea wa urais Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli akihutubia mkutano wa kampeni katika mji wa Tunduma mkoani Songwe jana. Mbali na habari hiyo, kuna habari nyingine inayosema vyama vya siasa mtegoni, ratiba ya kampeni ya zua mjadala, lakini wanawake walia rushwa ya ngono kwenye siasa. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5. Pia kuna habari nyingine inayosema nyuki wajeruhi wanafunzi 35 Kibaha. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 2. Katika ukurasa wa 4 ambapo ndiko inapopatikana habari hii kutoka ukurasa wa kwanza, vyama vya siasa mtegoni. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imevitaka vyama vya siasa nchini kuzingatia ratiba na muda wa kampeni na kuacha kufanya mikusanyiko ambayo haipo kwenye ratiba. Mkurugenzi wa NEC Ramadhani Kailima alisema Dar es Salaam jana kuwa chama kinachotaka kufanya mikusanyiko yenye sura ya kampeni za uchaguzi lazima kiwasilishe mapendekezo kwa mkurugenzi wa uchaguzi ili aweze kuitisha kamati ya ratiba ya kampeni. Ni ukurasa wa 4. Ukurasa wa 5, Profesa Lipumba atinga mahakamani, Amasha apata dhamana, lakini wanawake walia rushwa ya ngono kwenye siasa, Mgeja aibuka atema cheche. Ndivyo linavyoonekana gazeti hili la Jambo Leo, sauti ya jamii. Naleka kando naligeukia gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi limeandika Ukawa wafanyiziwa, manispaa Ilala ya wakatalia kuzindua kampeni viwanja vya Jangwani Jumamosi. CCM yadai vitatumiwa na wasanii kwa siku 3 kwa ajili ya kufanya matamasha. Ndivyo inavyoandika. Lakini pia hapa kuna habari picha nyingine inaonyesha wakazi wa Tunduma wakimsikiliza mgombea urais kwa tiketi ya CCM Dr. John Magufuli alipokuwa akiwahutubia kwenye mkutano wake wa kampeni jana. Mbali na habari hiyo, kuna habari nyingine inayosema CCM Chadema wachuana kurusha matangazo ya TV, mahakama ya mwachia Masha kwa dhamana. Ndivyo linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele gazeti hili la Mwananchi. Pia kukiwa na habari nyingine inayosema Magufuli afanya kazi kunadi wabunge, ACT Wazalendo kuzindua kampeni Jumapili Mbagala, Majeruhi wa bodaboda wajaza wodi Muhimbili ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili. Ukurasa wa nne ambapo inatoka habari hii inatoka ukurasa wa kwanza. Ukawa wafanyiziwa uzinduzi wa kampeni. Hali ya sintofahamu jana ilitawala mkutano wa uzinduzi wa kampeni za mgombea wa chama cha Chadema na Ukawa Edward Lowassa baada ya ofisi ya manispaa ya Ilala kuikatalia kufanya mkutano huo kwenye viwanja vya Jangwani baada ya CCM kuomba eneo hilo kwa ajili ya kufanyia matamasha ya wasanii kwa siku tatu mfululizo. Wakati Chadema wakiendelea na vikao kujaribu kupata ufumbuzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC inayosema hadi jana jioni hakuna chama kilichokuwa kimewakilisha malalamiko kuhusu kunyimwa eneo la kufanyia mkutano, lakini kwenye meza ya mazungumzo lakini ikasema kuwa lolote linaweza kuwekwa kwenye meza ya mazungumzo. Ukurasa wa tano, Chadema CCM wachuana matangazo ya television ni habari ambayo pia inatoka katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Mwananchi. Naliweka pembeni na kuliangalia gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Ukurasa wa kwanza, habari kubwa, Lowassa adhibitiwa, ndivyo limeandika hivyo, lakini kuna katuni mbalimbali hapa zikiwa mwingine anasema tumejipanga mwaka huu wataisoma, mwingine anasema hapo chacha, lakini kuna wengine wanasema te te, huyu anaonekana anacheka, mwingine anasema mabao ya mkono yameanza, lakini anasema Ukawa Jangwani marufuku, uwanja wa Taifa marufuku, msibani marufuku, sokoni marufuku, hospitali marufuku, angani marufuku, Ikulu ikiwekewa alama ya kuuliza. Lakini ukiachana na habari picha hizo ambazo zipo katika mfumo wa katuni, kuna habari inayosema Masha atoka rumande, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Chadema yanasa kadi feki za BVR ni habari ambayo pia inaendelea katika ukurasa wa